Jarabu tofautisha
Tofautisha baina ya sauti.
Tofautisha baina ya sauti.
muo. What? Swali la kwanza nitofautisha baina ya sauti hizi. Kuna pa na ba. Veronica, we soma ya kwanza Veronica.
Tofautisha baina ya sauti hizi: P na B. P ni kipasuo ilhali B ni konsonanti ya mdomo. T na D. T ni konsonanti ya ufizi ilhali D ni sauti siguni.
Kila mtu atamke pa. Pa. Ba. Zote si vipasuo. Haya twende ta. Ta. Da. Zote si za ufizi. Tofauti iko hapa. Pa si guna, ba ni guna. Ta si guna, da ni guna. Ulikuwa unaambiwa utofautishe kati ya pa na ba, kisha uende tena utofautishe kati ya ta na da. Hivyo tu. Ukizungumzia pa na ba, zote mbili ni vipasuo. Kwa hivyo huko ni kufanana, tunataka nini? Tofauti. Ba.
Zigeuze sentensi hizi kwa wingi. Upepo umevuma usiku kucha. Kwa wingi. Pepo zimevuma usiku kucha.
Vizuri.
Chakula hiki huliwa wakati wa mchana. Vyakula hivi huliwa nyakati za mchana.
Vizuri. Wengi walikuwa na sahau sehemu hiyo ya wakati kugeuza iwe nyakati. Cha.
Toa maana tatu za nahau ifuatayo: Kushika miguu. Ni kutumia mkono kushika miguu.
Maana ya nahau kushika miguu ni kuheshimu. Kugusa mguu. Unaweza kugusa mguu kwa kutumia mkono na kuzuia kitu kufanyika. Hakuna maana nyingine tofauti. Unazuia kitu kufanyika kama hasa mwendo. Kuheshimu, kugusa mguu, kuzuia kitu kufanyika, hasa mwendo. Na ukiona nimekupa kitu umepata ni kwa sababu ilikuwa karibu na maana moja. Na wengine wanafikiria ndio maana, si maana hiyo. Ni kuheshimu, kugusa mguu, kuzuia kitu kufanyika. Da?
Ainisha aina za maneno katika sentensi hii. Sara alikuwa anapika jana jioni. Sara nomino, alikuwa kitenzi, anapika kitenzi, jana jioni kielezi.
Vizuri. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi, kwa hivyo ta ndio inakuwa ndogo. Hizo zingine zote zinakuwa herufi kubwa. Ile nomino na inakuwa herufi kubwa. Iwapo utaandika maneno hapo unakosea, lazima uandike herufi pekee. Ya pili hapo?
Wewe si mjinga. Wewe kiwakilishi, si kiunganishi, mjinga nomino.
Pana. Wewe ni kiwakilishi ndio, herufi kubwa. Si ni kitenzi kishirikishi kipungufu, kinaonyesha nafsi peke yake. Kwa hivyo unaweka ta ndogo. Alafu mjinga ni nomino na herufi kubwa. Munyao.
Andika maneno mengine yenye maana sawa na haya. Nari.
Hata hujaanza ya kwanza. Rika. Hamkutumia kamusi. Rika ukiangalia kwenye kamusi maana sawa ni hirimu. Useme umri, kwenye kamusi wamesema umri sawa. Hayo ni maneno mawili. Sio nataka neno moja lenye maana, huwezi ukasema umri. Kwa hivyo ni hirimu. Anayefuata huyo mwalimu anamwambia jibu ni nani? Uki ni nini? Hujui ni asali. Uki ni asali. Anayefuata.
Nari.
Lugha yenu ya mtaani, nari, moto. Fa.
Bainisha maana ya maneno haya: muundi, uzi, senti, hizi.
Vizuri. Na uandikwa kwa herufi kubwa ngeli. Muundi ni ngeli ya uzi, senti, izi. Vizuri. Ulitumia kamusi vizuri. Ga.
Linganisha sentensi zifuatazo. Nikienda ofisini nitakuwa nimemchokoza. Nisipoenda ofisini sitakuwa nimemchokoza.
Nisipoenda ofisini nitakuwa sijamchokoza. Kwa hivyo hapa nilikuwa nasaisha nisipoenda na sijamchokoza. Anayefuata.
Ningehama ningepata suluhisho upesi. Nisingehamaki nisingepata suluhisho upesi.
Vizuri. Nisingehamaki, nisingepata suluhisho upesi. Ha.
Kivumishi ni nini? Kivumishi ni maneno yanayoeleza zaidi kuhusu nomino.
Vizuri. Na inafafanua nomino. Iwapo hujui maana ya kivumishi huwezi ukaenda pale chini ukapata.
Taja aina zozote mbili za vivumishi na utoe mfano kwa kila moja. Vivumishi vya idadi, mfano, mmoja. Vivumishi vionyeshi, mfano, kile.
Kwa hivyo kuna vivumishi vya sifa, vionyeshi, viulizi, visisitizi, vya unganifu, idadi, pekee, nomino, kuna virejeshi. Kwa hivyo nataka pale kwenye kitabu chako utaandika aina zote za vivumishi na kila mmoja utolee mfano katika sentensi. Ndio ukumbuke, kwa sababu ukumbuki. Uandike maana ya kivumishi, aina zote, ukitolea mfano.